Wananchi, nipe hiyo ingine. Wanachama ya ODM, muko tayari? Huyu ndio Wandayi. Na mimi sitasema mengi kwa sababu siku ya leo nimekuja kusindikiza baba tu. Lakini la muhimu lazima niwapongeze kwa kujitokeza kwa wengi, muje tuanze mpangilio ya kujenga chama. Mimi sio mgeni hapa Bungoma. Wengine wenu mnajua nilifanya hapa Malakisi kama manager wa BAT miaka 7, miaka 2000 mpaka miaka 2007. Kwa hivyo mimi najua nyinyi wote. Jambo la muhimu ni kwamba lazima tukumbuke chama ndicho msingi, si ndio? Na ni lazima tukubali ya kwamba chama kubwa ndio inaweza unda serikali. Kule bungeni tuko na shida kidogo kwa sababu kukosa wabunge wengi kutoka nchi ya Ubukusu. Nyinyi Wabukusu mmejulikana kama watu ambao wako na msimamo, msimamo kamili. Nyinyi ni kama Wajaluo tu, si ndio? Tim Wanyonyi rafiki yangu kule bungeni ameshikilia sawa sawa na rafiki yangu Sifuna. Kama tungepata wabunge wengine wa chama cha ODM kutoka Bungoma na Trans Nzoia, tungekuwa na nguvu zaidi. Na nguvu zaidi. Naona siku hizi hizi chama ndogo ndogo kama hii Ford Kenya, wakati waliingia Kenya Kwanza wakazama huku. Unajua huyu kijana Didmus alikuwa apewe chairman ya Roads Committee, akadanganywa, akatoka bure. Huyu wa Kabuchai siku hizi analialia tu. Si unajua Kalasinga. Analia tu kwa sababu kule Kenya Kwanza kuna shida kubwa, kwa sababu aliingia kwa boma ya wengine. Kwa hivyo sisi ni jukumu letu tujenge boma letu. Boma ni OD OD. La mwisho, wangapi wanasema ya kwamba tangu Ruto achukue ushukani maisha yao yamebadilika? Maisha yamekuwa mangumu au mazuri? Si ni ngumu? Na wangapi wamekubali ya kwamba tuungane tupeleke watu nyumbani na haraka iwezekanavyo, si ndio? Ati wanajigamba ati Bungoma ni ngome yao. Kwa kweli Bungoma ndio watu wanalia kama kule kwetu Siaya, hata Nairobi. Kwa hivyo sisi tukitoka hapa tutoke na tukikata kauli kwa kauli moja ya kwamba safari ya kupeleka baba kule, safari ya kupeleka Sifuna na Tim Wanyonyi na wenzangu wote inaanzia hapa leo. Na tukienda kule Posta Grounds tuimize haya maneno, tuambie wananchi wa Bungoma ya kwamba siku za usoni atakuwa mazuri tu kama tumeungana ndani ya chama cha ODM. Kwa haya machache, asanteni sana. Mniruhusu nialike Mheshimiwa Tim Wanyonyi ambaye ndiyo host wetu aje aendelee na ratiba. Wangapi wanakaribisha Tim Wanyonyi? Mkaribishe Tim Wanyonyi. Haya.